Mpaka naumwa yani.
Kwa uongo sasa.
Yaani nashangaa nisipokuona siku moja tu hivi napagawa, najiona kabisa siko sawa mwenzio.
Yaani uachage uongo wako.
Sasa nikuongopee tena mimi napata faida gani mama? Alafu unajua kuna kitu kimoja kinanichanganyaga sana.
Kitu gani?
Hivi imekuwaje ukapewa majina mawili? Mara nikienda huku Sapna, nikirudi huku Martha.
Mpelelezi wewe.
Upelelezi wapi? Wewe mke wangu baadaye lazima nijue maisha yako.
Kamuulize shemeji yako.
Ah we, naanzaje?
Iko hivi. Martha ndio jina ambalo limeandikwa kwenye vyeti na natumia official. Yaani shuleni na kwenye vitambulisho vya shule. Lakini ukija upande wa pili, Sapna jina la bibi yangu. Kwa familia nzima inatumia jina la Sapna. Ndio maana unaona mara nyingi kaka ananitaga Sapna.
Sasa hapo nimeelewa mke wangu. Niambie.
Sasa maneno sasa.
Nakusikiliza.
Alafu unaonekana unalipenda jina la Martha.
Yaani katika majina ninayopenda, hilo jina la Martha mimi nalipenda sana. Yaani nimelipenda ni kama ninavyokupenda wewe mwenyewe vile.
Sasa kwa nini unapenda jina la Kikristo wakati wewe Muislamu anatakiwa upende jina la Sapna?
Kuna vitu vinakujaga automatically. Ndio hivyo yani.
Sasa leo nimepanga nitoroke twende kwenye kigodoro.
Wacha eh. Kweli?
Vipi mwanangu Baruti?
Ah, fresh naambia mwana.
Fresh bwana, vipi kuhusu ile michakato yetu? Naona mambo hayaendi.
Ah.
Imekuwaje ndugu?
Ah, mwanangu ule mchakato ule bwana. Mshikaji na watuletea uswahili sana.
Mwambie afanye hivyo, si unajua mazingira yenyewe sasa hivi yalivyobana mwanangu. Alafu mwenyewe si unaona majukumu ya dogo nanili sister wangu yule pale namstendia mimi kila kitu yule.
Mshikaji mwanangu atuletea uswahili sana. Mimi mpaka nashindwa kuelewa kwa nini. Kwa nini?
Afanya hivyo mwanangu, hali ishakuwa mbaya, sio? Unaelewa?
So,
Angalia majukumu yamenitinga ndugu yako.
lakini hey, najivunia sana kuna rafiki kama wewe.
Unajua nikwambie kitu kimoja ndugu yangu Baruti.
Niambie mshikaji.
Kuna muda mwingine unabidi ukubaliane na matokeo. Unajua? Yule sister yangu alafu mimi ukizingatia ni kaka yake.
Ndio.
Alafu mzee sisi ndo akatuachia sisi, kaniachia mimi majukumu yote. Shangazi kaondoka juzi tu hapo.
Ndio.
Alafu ukiangalia mimi ndo mkubwa.
Ndio.
Inabidi mimi nipambanie dada yangu asome. Yaani lengo na madhumuni dada yangu nataka afike hata chuo.
Sema kweli ila unapambana sana. Mimi mpaka najikatia tamaa. Na ndio maana nasema najivunia kwa rafiki kama kwa sababu najifunza vingi sana kutoka kwako.
Ni kweli. Kupambana ndo mujibu ili mradi ufikie malengo.
Kweli.
Sasa ukiangalia ukizingatia yule ni msichana.
Ndio.
Msichana bwana katika mazingira ya sasa hivi ya dunia anapewa miundombinu mikubwa sana katika nchi yetu.
Ndio.
Sasa bila kumpambania afikie katika malengo yake inakuwa sio.
Ndio.
Na wale wanawake ni mara chache sana kuharibikiwa. Sijui unanielewa ndugu yangu.
Hapa nimekuelewa. Da.
Kwa hiyo lazima nimsimamie katika kila hali na mali ili mradi afikie malengo yake.
Ase. Bwana unapambana. Unapambana. Yaani nasema vipi napenda hata mimi nitakusupport.
Au sio?
Yaani nitakusupport.
Basi haina kweli mwanangu, pamoja sana.
Lazima sasa kule twende wote maana nikienda mimi peke yangu unajua tena wawili ni wawili. Macho yameumbwa na haya bwana.
Hapo ni kweli mwanangu. Kwa vipi tuingie?
Poa, tuingie wote mwanangu.
Au sio?
Ya.
Haina.
Ila sema nini mwanetu Baruti, wewe unafeli vipengele vyako. Unapofeli sehemu moja. Isha kukuta somo la moja, somo la mbili, somo la tatu. Unamsalangia dada yake Shegi. Alafu mipangilio sio. Umeona? Wewe yule pale ni kama ndugu yako, tena mdogo wako wa mwisho. Yaani kisema ndugu tu labda akuzaliwa nayo kwa pande za mbalimbali, si unaelewa? Kwa hiyo sasa hapo wewe achana naye tu yule binti. Kwa kutoka na blaza yake wewe ni ndugu yako wa damu kuliko hata mimi. Wewe ndugu yangu tu mtaani mtaani tunakutana. Ila wewe yule ni ndugu yako wa damu. Kwa hiyo sasa wewe achana naye yule binti.
Dula, wewe unajua maana ya kupenda?
Oya. Kupenda nini ndugu yangu? Mimi kipindi niko mtoto niliupenda ubwabwa. Hata hamaki nikauacha.
Ama kweli nimeamini wewe mdogo, Wana unapenda ubwabwa muda huu.
Ila nimeacha kuvaa nepi.
Baruti. Bwana Baruti, labda nikwambie neno moja. Unajua Shedi, wewe udugu wenu au rafiki wenu ni udugu sasa hivi. Kama mlipotoka mbali mpaka hapa mlipofika. Mimi nilitegemea wewe Shedi wa kumshauri alafu mdogo wake umfundishe. Lakini wewe pale ulipofikia kwa wewe ndio ushakuwa mbaya wa Shedi. Wewe sio kumlibia Shedi dada yake. Bali wewe ilibidi ukae chini umfundishe dada yake Shedi nini aache nini afanye. Nilijua utanikutana naye mimi wewe unikataze. So mimi nikukutana wewe, yani mimi ndo nikukataze wewe hicho kitu kuliko kwa hamna. Mimi ninachokuomba brother, badilika.
Nyinyi wote ni wadogo na hamjui nini maana ya kupenda au mjui kwa nini mtu anapenda. Sawa? Mtakapofika katika rika kama langu mtakuwa kama mimi na mtajua kwa nini Baruti alikuwa anapenda kiasi kile.
Sawa bro, sio ndio watoto wadogo, ila kuvaa nepi sasa tumeacha.
Okay wadogo zangu.
Kwa mimi nachimba hivi.
Mimi nimeelewa, tajirekebisha.
Baridi mwana.
Kwa mwenetu ndio hivyo.
Basi poa, ngoja mimi niwasiliane na mwanangu.
Wadogo sikia. Mwambie blaza yako anipelekea atapotea. Au kuhusu yeye mwambie vipi kuhusu dada yake Shedi wa uchawi wake anioleta, aachane naye sawa? Kwa sababu sisi Shedi ni blaza yetu. Alafu sasa alivyofanyia mazingira hapo majegeka yake hatumuelewi kabisa, ni atakuja kupotea sawa?
Sikiliza, wewe mwenyewe chawa kama cha wengine. Na tafuteni watu wa kuwaogopesha, sio sisi. Hilo nalielewa. Yule chura sisi tayari tushafanyaje? Tushamteka hapo katika himaya yetu. Kaambia hao machawa wenzako. Kwetu sisi hatutaki usumbufu. Manzali chura mwenyewe kaingia katika utawala kwetu, hatupingishi. Sisi tunaishi naye ile ile. Unalielewa?
Sasa mwanangu ndo utakuja kujua hapo baadaye kama mimi chawa au kunguni.
Utajua wewe, sina habari hizo, nipoteze.
Mwanangu mzozo?
Amen.
Ah, jana mwanangu hatari imenisanua kishenzi na maneno ile.
Mtoto mshamba tu ule. Ule mshamba mmoja.
Yaani dau mpaka mwanangu anajua mwanangu mzozo hivi ananikataa hivi mzozo huyu dau.
Yaani unajua yuko vipi? Yule mtoto kazoea.
Ube.
Mchezo kazoea kabisa, ni michezo ya uchawa chawa. Hata mtoto kupazo. Na anajiita bisho hapo. Alimfuata hivyo hivyo. Natoka katika zetu kwenye mishe kumkuta njiani akaanza kumzingua.
Ajua kitu mjako eh?
Kasahau kama kuna baba leo. Ndani ya leo.
Mtoto mjinga sana yule mwanangu.
Nafikiri? Ah, yani yule mtoto kazoea vibaya ni mchezo. Bila kuwafuata watu hivi kwa zingua zingua. Ah. Yeye ukimgera bange tu ndani yake.
Ah. Yule mjinga sana mwanangu. Hata anakuja na kazi na rafiki yangu, nasema ndio shedi yani.
Alafu anaofanya hata kulipo alipo. Mwenzana ananunuliwa hadi gari.
Hiyo mwanangu mimi napenda, sio kuna marafiki masnitch kama yule dogo. Yule dogo mimi kitamu shamwambia.
Unasema nini? Mtoto namchukua.
Masiala hayo.
Mzozo anapingwa.
Apingwi nani?
Ah.
Unaona mpaka mimi mwenyewe mtu mzima ndani ya nyumba nimeweuka babu. Mtoto mkali yule, pisi ya kwenda mwanangu. Mchezo na maafa nini? Pisi.
Yaani yule anampata 100 kwa 100.
Ah, kubali mwanangu. Mimi napenda wana kama nyinyi mwanangu. Sema yule mwanangu yule snitch snitch yani.
Au yule chao mchezo kwa uzoea.
Wewe unaona mpaka mimi nimeamua kuvunja udugu na Shedi mwanangu, nimelivalia njuga neno ile huwa. Mtoto mkali, mtoto mkali. Yaani kama anapata mtoto mimi navimba kijiji chote. Natamba mwanangu yani.
Yako hapo kama balozi.
Ya, yani mwanangu kwanza kato zangu naziona.
Msifie kuhusu yule mtoto. Acha.
Msimamo wako leo. Vipi kuhusu?
Baruti, sina ratiba ya kubadilisha msimamo. Wewe ni kakaangu, utabaki kuwa kama